Mzee wa busara.
Oya baba.
Bwana vipi?
Ah, poa.
Kama kawaida.
Ah, Mungu anasaidia.
Bwana samani bwana mzee wangu.
Ndio.
Nilikuwa nakuja kwako kule nyumbani.
Ndio. Eh.
Sasa bahati nzuri nimetoka kwenye mshemshe zako nimekukuta hapa.
Ndio.
Bwana mwanangu ule wa pili Hamisi yule, sio kama unamjua.
Eh. Eh. Ehe.
Bwana mwanangu anasumbua sana na kojoa sana kitandani usiku.
Anakojoa kitandani.
Sasa shida ni nini?
Sasa ngoja nikwambie kitu mwanangu, we mjukuu wangu.
Eh. Maana nimehangaika naye sana nani hospitali.
Eh, sawa, nisikilize vizuri.
Eh.
Mwanangu, mjukuu wangu, nakupenda sana. Sasa wewe kesho niletee mimi ili mimi nimfanyie mambo, kwa sababu mtoto huyu anaweza kawa na UTI, huwezi kujua. Dokta ncheki homa ama malaria, ncheki nini ama UTI.
Kwa anaweza kaa na UTI.
Imeisha hiyo. Eh, anaweza kawa na UTI.
Basi kesho nakuletea.
Hamna shida.
Bwana, mtoto akikojoa kitandani pia ule unaweza kuwa ni ugonjwa. Msimpige, usimfanye ni chochote kile. Muone mtaalamu.